Ni kushukuru wewe mtazamaji wetu wa NYTV ambaye umeendelea kutufuatilia na kila tunapokuwa tunakuhabarisha kutoka katika maeneo tofauti tofauti, na hapa niko na mtumishi wa Mungu ambaye anatumika katika eneo hili la Ludewa na ni miongoni mwa wachungaji ambao wameshirikiana pamoja na mwangalizi Moses Kabojoka kuleta maendeleo katika eneo hili la Ludewa. Tutapata machache ya kuzungumza naye atueleze kwanza ametokea kanisa gani, ametokea wapi na hapa halipo hana muda gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Habari za uzima?
Nzuri, namshukuru Mungu sana sana sana.
Nimefurahi kukuona na pia nimeshangaa kukukuta huku.
Nami pia nimefurahi sana. Mungu ni wa ajabu sana. Na mimi pia nimeshangaa wewe kuja huku. Kabisa.
Ulikujaje huku?
Huku bwana, mambo ya Mungu hayachunguziki. Nakumbuka mara ya mwisho kuja huku nilipata taarifa ya uhamisho kutoka Mtwara. Na mimi naye tulikuwa tunafahamiana nikiwa Dar es Salaam, nikiwa kwenye kanisa la TAG Rejoice Worship Center kama mchungaji msaidizi. Lakini Mungu akawa Tumaini Chenjalika.
Msaidizi chini ya mchungaji gani?
Nimefanya kazi na mzee Chenjalika kwa muda mrefu, lakini baadaye Mungu akawa amesema na TAG makao makuu, wakaona nafaa kwenda kushika kanisa moja pale Mtwara. Kwa hiyo Mtwara tulienda pale mwaka 2022. 2021 mwishoni tulikaa Mtwara miezi 6 tu. Baada ya kukaa miezi 6, Mungu akaendelea kusema na TAG makao makuu, ikaona mimi nafaa kuja hapa Ludewa kwenye hili kanisa. Kwa hiyo Mtwara tulikaa miezi 6 tu, ndio tukapata uhamisho mwingine wa kuja hapa.
Kwa hiyo hapo una muda gani?
Hapa kwa sasa nina mwaka mmoja na siku, tuseme sio mwaka mmoja na mwezi, mwaka mmoja na siku kadhaa.
Aise, hongera sana.
Ndio. Asante sana.
Nimekuona Ludewa kuna baridi, changamoto kubwa huko ni baridi. Umekabiliana naje na hili? Kwa sababu naona kama una mtoto mdogo na mazingira ya kule ulikokuwa sijajua kama ni sawa na huku ulikohamishwa.
Utofauti ni mkubwa sana, maana maisha yangu yote nimekulia Dar es Salaam, na nilipoenda Mtwara pia nilikuta joto kama la Dar es Salaam. Lakini huku niwe mkweli, Mungu alikuwa ameniandaa mapema kabisa. Yaani nimeshangaa Mungu anavyowatumia viongozi wetu wa TAG, hasa baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambari pamoja na kamati yake yote. Nakumbuka nikiwa Mtwara, kabla sijapata barua yoyote, nilikuwa kwenye maombi ya siku 60 nikimwomba Mungu aendelee kufunua mapenzi yake kwenye maisha yangu. Na katika yale maombi ya siku 60 Mungu alinipa picha mbili. Picha ya kwanza niliona maono na nikamwambia mwenzangu asubuhi, niliona kama kuna kijana mmoja rafiki yangu ambaye anaishi Zambia, ananiambia, mchungaji, nimependa uwe na masweta mawili. Nikamwambia masweta mawili? Masweta alikuwa na rangi mbili, nyeupe kama ya pundamilia hivi, mazuri sana. Nikasema mimi masweta sijawahi kuyatumia, ya nini? Nimeishi Dar es Salaam miaka yote sijawahi kuvaga sweta. Hata nikienda nyumbani kwetu kusalimia ni siku moja, siku ya pili nisharudi, maana baridi ilikuwa ikinisumbua sana. Lakini akaniambia sasa unahitaji kuwa na masweta mawili. Baadaye kwenye yale maono, nikiwa kwenye yale maombi, yale maono yakawa yameisha. Asubuhi nikamwambia mwenzangu, leo nimeona kuna mtu ananipa masweta mawili, sielewi kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo nikawa kwenye hali ya mawazo na kutaka kujua nini maana ya masweta mawili. Siku ya pili yake tena nikiwa naendelea na maombi, Mungu akanionyesha nipo kwenye eneo jipya, alafu nimekuta watu wapya. Alafu kwenye ile eneo jipya nimefika tu, jambo la kwanza naisikia sauti na niambia, lazima unijengee nyumba. Lazima unijengee nyumba. Lazima unijengee nyumba. Na hautajenga kwa kutumia nguvu zako, utajenga kupitia nguvu zangu, ila unijengee nyumba. Sasa nikiwaona watu wote mbele yangu ni wapya, basi nikasema hii maana yake ni nini sasa? Jana masweta, leo unijengee nyumba. Basi niwe mkweli tu, baada ya muda ule nikaendelea kumshukuru Mungu. Siku hiyo jioni ndo nikawa napata simu inatoka kwa askofu ya kuniambia kuanzia sasa mimi ni mchungaji wa Ludewa mjini na barua tayari imeshaandikwa, huwezi kukataa, umeshaona masweta mawili. Nikajua aha, Ludewa. Akaniambia Njombe kwenye baridi. Kwa hiyo uzuri, Mungu amenipa mke mzuri.
Nikamwambia, akaniambia hamna shida, kokote kule Bwana anakotupeleka tutaenda. Na uzuri mke wangu Mungu amemtumia sana kwenye maeneo kama haya, hasa tukiwa Mtwara. Sisi Mtwara tulikuta kanisa lipo kwenye hali ambayo sio nzuri, halina umeme, halina vyombo. Nikamwambia mke wangu, hapa lazima kwanza tuweke umeme, tuweke vyombo. Kwa mimi na wewe hatutanunua chochote ndani. Nakumbuka sisi tumefunga harusi kama mwezi huu na tunaanza kwanza maisha ya uchungaji kwenye maeneo ya umisheni mwezi huu. Kwa hiyo hata ile zawadi zetu zote za harusi ndio tulitumia nauli zetu. Kwa hiyo tulifika Mtwara hatuna hela, kwa hiyo tukawa tunakaa chini kwenye mikeka, lakini huku tunawaza kununua vyombo vya kanisa.
Sasa mnawaza kununua vyombo vya kanisa mkiwa na kipato gani?
Yani ilikuwa tu Mungu akitutokea kwenye maeneo madogo madogo, nikipata mialiko. Mimi ni mtu mmoja, mimi ni mwinjilisti, huwa nahubiri sana semina, mikutano. Watu wa Mungu akinibariki, huwa natenga hiki ni cha Mungu, narudisha hiki ni chetu. Mimi na familia yangu tukishakula sisi hatunaga shida. Kwa hiyo tumekaa Mtwara hatujui redio, tumekaa Mtwara hatujui TV. Lakini kanisani tukapambana, Mungu akatupa neema, tukaingiza umeme pamoja na wale watu wachache tuliowakuta pale kanisani, maana tulikuta kanisa na washirika wanne la Mtwara. Kwa hiyo pamoja nao tukajitahidi tukanunua vyombo vizuri. Kwa mpaka nahamishwa, siku ile nahamishwa, wiki hiyo hiyo ndo tumeleta vyombo, hata sikutumia Jumapili. Kwa hiyo tukaviacha vyombo, basi Mungu akataka nije tena Ludewa. Na huku Ludewa mwenzangu anampenda Mungu, nikimwambia tunafanya hivi huwa ana shida. Kwa hiyo ndo tunaenda hivyo vizuri sana.
Barikiwe sana. Nikupongeze. Tupate safari yako sasa ya kuja hapa Ludewa baada ya kuhamishwa sasa kutoka kule kuja hapa Ludewa. Mazingira ya hapo uliyakutaje? Maana naona hili ni jengo jipya.
Kweli baada ya Mungu kunionyesha ile maono na nikakubali, nilianza safari. Mwenzangu Mungu kipindi hicho alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo
Wakati mnatoka Mtwara.
sasa nikasema sasa kwa maana wewe ni mjamzito na tunaenda kwenye umisheni, sasa wewe naomba nikakuficha kidogo. Yeye nikampeleka kwa wazazi ili ajitazamie akiwa kule, ili mimi nije nikomae na mazingira huko, maana najua mazingira huko nilikuwa nimeshafahamu kidogo kwamba kuna baridi. Kwa hiyo sasa nilichofanya, yeye tukaagana, yeye akaenda nyumbani, mimi nakuja kwenye kazi. Kwa hiyo mimi niliingia hapo kwenye mwezi wa 6 tarehe 18 ndio ilikuwa ibada yangu ya kwanza, na nilikuta ili kanisa limegawanyika kidogo. Ibada ya kwanza niliabudu na watu 14 tu. Alafu kabla ya ibada nilipofika hapa nje nikaona ile jengo la kwanza, sauti ya Mungu ikaniambia hapa nataka unijengee nyumba. Ndio nikakumbuka ile maono niliyokuwa Mtwara. Nikasema basi ile ibada ya kwanza kati na nimeitwa na mwangalizi wangu Moses Kabojoka, aliponileta kukabidhisha kanisa hili kwangu, nilichokifanya siku ile nilitangaza kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 tunaanza ujenzi.
Wakati ndio umefika una hata wiki.
Hata sijui naenda kulala wapi sasa. Kwa hiyo sasa hata waumini wakati nahubiri, naambia jamani lazima tujenge, wengine wanachukulia hii ni maneno ya kutia moyo, maana ni mgeni huyu anataka apate nafasi tu kwetu moyoni mwetu. Lakini Mungu alinitia nguvu. Nakumbuka nilihubiri ujumbe ule wa kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza, wana wa Israeli walipokuwa wanateswa Misri, ya kwamba kadri mateso yalivyoongezeka ndivyo yani kadri walivyokuwa wanazidi kuteseka ndivyo nao walivyokuwa wanazidi kuongezeka, ndivyo Mungu alivyokuwa anawazidisha, ndivyo Mungu alivyokuwa akiwapa nguvu. Kadri mipango mibaya ilivyokuwa ikiendelea juu yao, Mungu alikuwa anawawazia mema. Kwa hiyo nikawaambia watu tarehe 1 mwezi wa 7 lazima tujenge. Nikamwambia kwa hiyo mimi tutaabudu kwenye hili jengo ndani ya wiki 3 au 2 tu, tutakuwa tunaanza kuabudu kwenye jengo jipya au kwenye misingi au hapo nje. Hakuna mtu alinielewa siku za kwanza, ila nilikuta moyoni mwangu nasukumwa na nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Kwa watu wengine walikuwa wanajua labda nimekuja na fedha, maana akajua huyu mchungaji ametoka mjini basi amekuja na fedha, wakati nilikuja na vyombo vya kupikia tu, hata godoro sikuja nalo, nilimenunulia hapa hapa Ludewa. Na namshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu sana hasa kwa watu wake. Na ukiliamini neno kama anavyosema Mungu, neno ni hakika. Mungu ameahidi kufanya mambo makubwa endapo tunamwamini. Kwa hiyo mimi nilichofanya nilimwamini Mungu. Kwa ile ibada ya watu 14 nilihubiri, Kwa ujasiri, na Jumapili nikahubiri ya wiki hiyo kwa nguvu zote. Na nikaambia watu tarehe 1 mwezi wa 7 tunaanza kuchimba msingi. Niwe mkweli, ilipofika tarehe 1 saa 12 mimi nilikuwepo maeneo haya kuchimba msingi.
Kwa hiyo jengo lililokuwepo mkaliangusha au mkafanyaje?
Tulijenga nje ya jengo. Lakini haikuchukua muda mrefu kuliangusha. Maana ulipofika tu wakati tumeshajenga mwezi mmoja tu, Roho Mtakatifu akaniambia angusha jengo. Mkibaki ndani ya jengo hili hamtamaliza kujenga. Ila mkitoka ndani ya jengo mkaabudia hapo nje kwenye jua mtajenga. Kwa hiyo nilichofanya tarehe 1, watu wengi hawakufika. Wengine walikuwa wanakuja kuchungulia nini kinaendelea leo. Sasa tulipokuta mchungaji anachimba msingi na kijana mmoja ambaye ni mwenyekiti wa vijana hapa kanisani, yeye ndo aliwaiwai naye alikuja kunitia moyo. Kwa hiyo tulikuwa wawili. Mida ya saa 3 ndo watu wakaanza kuchungulia. Sasa watu wakichungulia kuta anachimba msingi ndo watu wakaanza kuamini inawezekana kweli. Kwa hiyo wengine wakawa wanaamini hapa huyu bwana atakuwa na hela huyu. Lakini Mungu alivyo ajabu, baada ya kuchimba ule msingi ile siku kufika mida ya saa 6 saa 7 wamama ndo walikuja kujaa. Kwa hiyo waliotia moyo sana kazi wakati tunaanza ni wanawake. Double double K. Kweli ni jeshi kubwa wale wanawake walijitokeza sana ile siku tukachimba nao msingi, fundi akatusaidia upimaji, nikamwonyesha jengo linavyotaka likae. Baadaye siku tarehe 2 wamama wale wale tukatafuta nao tofali, tukawa tunarushiana tofali, wanakaa juu ya magari wanadaka tofali. Kwa hiyo mimi mwenyewe mchungaji nilikuwa mstari wa mbele kwenye kazi kuanzia siku ya msingi mpaka tunapiga bati. Kwa hiyo sasa tulichokuwa tunakifanya, kwa kuwa tuliona anaye sisi mdhamini wetu hapa ni Mungu, na niwe mkweli kabisa, hatuna udhamini wa nje hata kidogo kwenye hili jengo. Watu waliotusaidia ni sisi wenyewe na Mungu. Na wakati nataka nitume maombi kuandika kuomba michango kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wakuja kwa viongozi wa kanisa, baadhi wazee wa kanisa wakaja kunishauri, mchungaji, tuandike barua hata kwa wabunge watatusaidia. Roho Mtakatifu akaniambia hapana, nilikwambia najenga mimi. Kwa hiyo sijawahi kuandika kwenye status yangu kwenye Facebook, sijawahi kuandika barua ya kuomba fedha mahali popote. Ilikuwa ukifika muda wa tofali, Mungu anatuinulia watu wa hapa hapa ndani na fedha za humu ndani, na ukifika muda wa bati ni sisi wenyewe. Ilitokea tu ni mtu mmoja tu ambaye naweza nikamsema, huyu alikuwa na sadaka yake ya shukrani baada ya mimi kusimamia jambo fulani likaenda vizuri na akaitoa. Na kikawaida ile sadaka ya shukrani inatakiwa iende kwa mchungaji, na mimi nikaamua kumpa Bwana ili tusaidie kwenda kwenye hii kazi. Kwa hiyo hatukuwa na msaada wote wa nje, ni watu wa humu ndani,
Kwa hiyo na mabati mmenunua nyinyi wenyewe.
sisi wenyewe. Hata watu wote wa mtaani hapo wanajua tuna msaada, kila mtu anaamini tuna msaada. Lakini tungelikuwa na msaada basi tusingepambana. Maana mimi wakati nimefika hapa mwendo ulikuwa kama wa Mtwara. Si wenyewe hapa pale nyumbani hatuna redio mpaka leo, hatuna TV, hata viti tulikuwa tunakalia vya kanisani. Kwa hiyo ndo maisha yetu mimi na mama mchungaji. Tuliona kwanza tumpe Mungu kwanza nafasi ya kwanza. Chochote ambacho tunakipata sisi tukila tu, tukivaa tu, mtoto akicheka yule hatuna shida. Mengine haya tunajua ya duniani, lakini ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo ndo ujenzi ulivyoenda, na mpaka tunafika mwisho wa mama ndio alikuwa anachota maji kichwani kutoka mtoni. Tulikuwa tuna bomba, sasa ndio tuna bomba. Kwa hiyo mama alikuwa anafanya kazi ngumu sana, wanawake wa kanisa hili wanafanya kazi kubwa sana. Wa baba ilikuwa kazi yao kuwasaidia mafundi, na mafundi wote kuanzia msingi mpaka juu. Hapa kanisani tulikuwa tuna fundi yoyote. Kwa hiyo ni mafundi wa nje wote wamelipwa fedha zao. Kwa hiyo ni Mungu ametutokea.
Na nje naona kuna ufyatuaji wa matofali. Ndio yaliyotumika kujenga hili kanisa au ni matofali ambayo mnafyatua kwa ajili ya kujenga jengo jingine?
Haya matofali yanayofyatuliwa saa hizi ni matofali kwa ajili ya ofisi ya mchungaji. Kama mnavyoona hapo nje hapa na ofisi ya mchungaji, lakini pia hatuna vyoo vizuri. Tuna vyoo lakini sio vizuri. Kwa hiyo nina mpango, Mungu akitupa neema mwakani, tunataka tufanye ujenzi wa ofisi ya mchungaji Pamoja na baraza lake la wazee wa kanisa, afu tujenge vyoo vizuri vya kisasa ambavyo natamani tuwe na mashimo zaidi ya 6 au 8. Ndio. Kweli baada ya kutoka Mtwara nilipofika hapa nikalipokea hili kanisa, nikapata maelekezo ya kwamba hili kanisa ni kanisa mojawapo kongwe, ni la pili kwa Ludewa nzima. La kwanza liko pale Mlangali, lilianza mwaka 1982, na kanisa la pili ndio hili ambalo lilianza mwezi wa 3 mwaka 1983, na lilijengwa rasmi jengo lile la kwanza mwaka wa 1990. Kwa lile jengo limekaa mpaka 2022. Kwa hiyo limebomolewa mwaka jana na 2022 tukajenga hili jengo mpya ambalo limekamilika ndani ya muda mfupi, miezi 6 jengo lilikuwa limekamilika kabisa, lakini na kupaka rangi kama tunavyoliona hapa limechukua zaidi ya mwaka mmoja kamili. Na kwa wachungaji hapa pamepitiwa na wachungaji 5, mimi ni mchungaji wa 6 kwenye hili kanisa. Kwa hiyo wametangulia wenzangu 5, na kila mchungaji kuna kitu alifanya, kuna kitu alikiacha kadri ya Mungu alivyokuwa amempa. Kwa hiyo Mungu anamtumia mtu apendavyo yeye. Kwa hiyo mimi katika mwaka huu ambao niliingia, nilipofika ajenda yangu ya kwanza ilikuwa kubomoa jengo na kujenga, na wenzangu walifanya mambo makubwa miaka hiyo ya nyuma.
Nimesikia umesema kwamba wakati unahama sasa unahamishwa kuja hapa mlikuwa washirika 15, mpaka sasa hivi sasa mmefikia washirika wangapi
Tunamshukuru Mungu ni kwamba kama nilivyosema, ibada ya kwanza tulikuwa watu 14, 15, lakini mpaka sasa, maana baada ya kuendelea kulihubiri neno la Mungu mahali hapa, Mungu aliendelea kuwarudisha watu waliokuwa wameondoka, lakini Mungu pia ameendelea kuokoa. Kwa hiyo kwa jumla zaidi tuko watu 102.
mpaka sasa?
Ndio.
Na sasa mchungaji mwangalizi Moses Kabojoka ambaye sasa ndiye mwangalizi wa hii section, unazungumziaje utumishi wake katika wilaya hii ya Ludewa?
Kiukweli ni mwangalizi mwenye maono, ni mwangalizi anayependa maendeleo, ni mwangalizi ambaye ana chachu ya maendeleo, ni mwangalizi ambaye anatamani kila kanisa ndani ya Ludewa liwe na mtazamo chanya, na niwe mkweli, ana moyo mzuri. Wakati nafika Ludewa, yeye ndiye aliyenipokea, nilifikia pale nyumbani, na yeye ndiye aliyekuja kunikabidhisha hapa, kunileta hapa. Lakini nimemuona akifanya kazi kubwa sana na wachungaji wote wa section ya Ludewa, akisisitiza kila mchungaji na kanisa liwaze juu ya maendeleo. Kwa hiyo ni baba mzuri, tunakosa maneno mengi ya kuongea, ila zaidi tu ni kuendelea kumwombea Mungu aendelee kumtia nguvu, Mungu aendelee kumpa maono makubwa ili aendelee kulitumikia kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God katika section hii ya Ludewa. Ndio.
Tunapokwenda kuhitimisha, uzungumze naye tufuatilia kupitia chaneli yetu ya NY TV ambaye pengine naye amehamishwa, amepelekwa eneo ambalo si rafiki. Wewe umeweza, anawezaje?
Kiukweli na nitakuwa na mambo mawili ya kuongea. Mimi kitu nimejifunza Mungu aliponileta Ludewa na Mungu alipokuwa amenipeleka Mtwara, nimejifunza kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, nimejifunza imani, kumwamini Mungu. Jambo la pili, nimejifunza pia kumshukuru Mungu. Kiukweli naongea na mchungaji, mtumishi yote wa Mungu ambaye unanisikiliza, uwe uko mjini, uwe upo kijijini, uwe uko mahali popote, kama unamtumikia Mungu, hiyo kazi ni ya Mungu. Kwa hiyo mwenye kazi anayo sauti juu ya hiyo kazi. Mwenye kazi anayo maelekezo juu ya hilo kazi. Kwa jambo la muhimu sana, muamini Mungu. Kibinadamu huwa tunafikiri tukiwa mjini tunaweza tukajenga makanisa makubwa, majengo makubwa. Kibinadamu huwa tunawaza tukiwa na washirika wengi ndipo tunaweza kufanya mambo makubwa. Lakini mimi nimejifunza binafsi kupitia imani. Nilitangaza kujenga kanisa hili tukiwa na watu 14, watu wazima 14. Na nakumbuka siku ya kwanza wakati tunafanya ahadi, hata milioni 3 haikufika. Alafu na jengo lina gharimu zaidi ya milioni 40 50. Kwa hiyo kiuhalisia tulimwamini Mungu kwanza. Nilipoanzisha hii safari nilikuwa namwamini Mungu kwanza. Na Mungu aliponiambia utajenga, nilikuwa najua anayejenga ni yeye. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye Marko sura ya 13, mnapoomba aminini kwamba yamekuwa yenu. Anasema hapo ndipo mtakapoyapokea. Lakini sasa anasema tu mtakapoomba, sio mtakapoviona. Sasa mtakapoomba amini imekuwa yenu. Kwa hiyo umeomba jengo la kanisa hujaliona, amini jengo tayari ni lenu. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya hapa, tulimwamini Mungu. Alafu jambo la pili, mshukuru Mungu. Wapendwa wengi tunapenda kumshukuru Mungu baada ya kuona vitu vimetokea. Lakini kiimani tukiwa tujue kumshukuru Mungu. Yesu mwenyewe alimshukuru Mungu kabla ya Lazaro hajafufuka. Kwa hiyo kuna nguvu sana kwenye shukrani. Mimi kuna muda nilikuwa namshukuru Mungu kabisa wakati kwenye msingi. Naambia Bwana, tumemaliza jengo, tunakushukuru. Asante Yesu, umetupa mabati. Wakati muda huo hamjui mnapata wapi. Kwa hiyo kikubwa sana mshukuru Mungu. Biblia ni kweli na amini. Kuna nguvu sana kwenye shukrani. Kuna nguvu sana kwenye kuamini. Mungu ni Mungu, ana kila kitu kwa ajili yetu. Mungu ana majibu ya utumishi ulionao. Kwa hiyo usivunjike moyo unayefanya kazi ya Mungu mahali popote. Mungu ana majibu na hiyo kazi unayoifanya. Kwa hiyo ni mimi Mchungaji Steven James Msongole wa kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God hapa Ludewa, Jordan Revival Christian Center. Asante sana. Mungu akubariki sana mtangazaji.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Asante. Amina, amina, barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tukutambue kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Magdalena Steven Msongole
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
wa Kilimanjaro, Moshi.
Kwa hiyo baridi kwako si shida.
Ya baridi kwangu sio shida sana.
Aise. Nikupongeze sana kwa utumishi ambao umetumika wewe pamoja na mme wako. Pengine niulize, wakati mnaoana, mlioana akiwa ni mtumishi au imekukuta ndani ya ndoa?
Hapana, alikuwa tayari ni mchungaji.
Okay.
Ndio.
Wengi mabinti wanapotaka kuolewa akishajua kwamba ni mchungaji kwake inakuwa ni shida. Wewe haikuwa shida kwako?
Hapana, haikuwa shida kwa sababu nilikuwa najua kazi ya kumtumikia Mungu ipoje, na nilikuwa najua maana ya kumtumikia Mungu.
Okay.
Ndio.
Wazazi wako wameokoka?
Ndio, wameokoka.
Ni watumishi?
Hapana, lakini ni washirika, ni watu waliookoka wanaompenda Mungu. Ndio.
Nimeambiwa kwamba mlianzia Dar es Salaam kwa mchungaji Chanjalika.
Ndio.
Hizi shift za kushift kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara kuja huku, hujaona kama imekupa shida?
Hapana, haijaweza kunipa shida kwa sababu kazi ya Mungu unakuwa tayari wakati unaofaa na usiofaa, mahali popote pale ambapo Mungu anataka muende. Ndio.
Mazingira ya Mtwara mlipokuwa yalikuwaje na hapa?
Ya mazingira hapa na Mtwara ni tofauti, lakini Mtwara tulikaa kwa muda mfupi, muda wa miezi 6. Kwa baada ya harusi tulikaa kidogo, maana tayari alikuwa na barua ya kuhamishwa. Kwa hiyo baada ya kukaa Mtwara tukiwa tunakaa, baadaye akaja kuona mwenzake anampa masweta rafiki yake mawili, akawa anasema mbona mimi naishi sehemu za joto, iweje haya masweta na maana gani? Lakini baadaye akaja kuona yupo sehemu anajenga. Kwa akaniambia, nikaambia sawa, haina shida, popote ambapo Mungu atatupeleka tutaenda. Ndio. Kwa hiyo Mtwara tulikuwa na washirika 4 tu.
Washirika wanne.
Ndio. Lilikuwa kanisa la muda kidogo, sio muda mrefu sana. Ndio, sisi tulioko tu walikuwa 4.
Alafu mmeondoka mkawacha hao wanne.
Hapana.
Mliacha washirika ngapi?
Walikuwa wanafika kama 20.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Okay, tuambie mmekuja hapa, mazingira yapo umeonaje?
Mazingira ya huku, mimi mwenzangu alitangulia.
Alipopata barua, nilienda nyumbani mara moja kusalimia, yeye akawa ametangulia huku Ludewa. Kwa hiyo mazingira huku kidogo yani yapo tofauti na sehemu zingine kutokana na hali ya hewa, lakini pia sitasema yapo tofauti sana kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Mazingira yote ni sawa, maana watu wote ni watu wa Mungu. Ndio.
Ni kusikie kwa sababu wanasema kwamba ukiona mwanaume anafanikiwa, wanasema nyuma anakuwepo mwanamke jasiri. Unaweza kuzungumziaje utumishi wa mume wako?
Yani kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ni mtu kipekee ambaye anajitoa sana kwa ajili ya Mungu na ana mzigo sana kwa kazi ya Mungu. Yani yeye yupo tayari muda wowote, iwe saa ngapi, utashangaa anaamka, anaomba na kufunga ni maisha yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana shauku kubwa ya kuona kazi ya Mungu inaendelea, hata kwa habari ya kujitoa, yani kutoa mali kwa habari ya kazi ya Mungu anajitoa. Yani kuona kitu kinakwama, yuko tayari aseme kwamba yani hapa unaonaje hapa tukachukua hela labda sehemu fulani tuweze kusupport kazi ya Mungu iende. Kwa ni mtu ambaye amejitoa kikamilifu mbele za Mungu kuona kazi ya Mungu inaenda. Ndio.
Nimeambiwa hili jengo ninaloliona sio jengo lilokuwepo. Ni jengo ambalo mmelijenga kwa mikono yenu. Misaada mlikuwa mnapata wapi?
Hapana, hatujawa na msaada popote.
Sasa huku ni ugenini, ni muda mfupi tu ambao umehamishwa kutoka Mtwara kuja hapa. Mlikuwa ni wageni. Ni watu gani ambao sasa walishirikiana na nyinyi katika kujenga hii kanisa wakati nyinyi ni wageni katika ili eneo la Ludewa?
Ni washirika.
Washirika mlikuta wangapi?
Washirika huku kwa ibada ya kwanza, kwa jinsi, kwa sababu yalitangulia, anasema walikuwa kama washirika 14 kama sio 17.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo hao ndo walioshirikiana nao.
Katika hili jengo.
Ndio.
Sasa unaonaje sasa hili jengo mmeshalifikisha mahali hapa, unajisikiaje?
Kipekee najisikia vizuri kwa sababu yani ni mkono wa Mungu tu wala sio sisi.
Amina.
Ndio.
Pengine wako wengi ambao wanapita katika majaribu mazito. Sasa ukizingatia upande wa kina mama, anapoona kwamba kazi ya Mungu inakuwa ni ngumu, ni nzito, yuko tayari kuacha. Lakini ningependa sasa umtie moyo mchungaji mwenzako, mama mchungaji mwenzako ambaye pengine naye anakutana na haya ambayo wewe umekutana nayo, lakini naona nyinyi mmeshinda.
Amina. Hapa, yani anatakiwa kumwamini Mungu. Mungu wetu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwa kikubwa ni kuenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu. Akienda mbele za Mungu akawa na imani, ataona mambo magumu yanakuwa mepesi, kwa sababu Mungu anatangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa hiyo kikubwa ni kumwamini Mungu na kwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu. Akishaamini hivyo inakuwa, kwa sababu yani kila kitu ni imani. Bila imani hatuwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu tunaamini Mungu yupo na Mungu anafanya kazi na wanaomwamini. Kwa hiyo wasiogope, wamwamini Mungu, wamwombe Mungu. Kwa kuwa yeye mwenyewe alisema tukimwita anaitika, basi ni kweli na Mungu ni halisi na anatenda. Ndiyo.
Yapi malengo yenu sasa mlionayo kwa sasa? Tayari ndo mmefika.
Malengo tulionayo ni kwa habari kwanza kanisa liishe, afu pia tunaendelea na ujenzi mwingine unaofuata. Ndiyo.
Mnajenga nini?
Tuna mpango wa kujenga ofisi ya kanisa la ghorofa. Ndiyo.
Okay, hapa mna chama cha kina mama.
Ndiyo, chama kipo.
Tusikie, maana sasa wewe ndo mama mchungaji mshauri wa hicho chama. Tusikie sasa unawaambiaje wanawake ambao pengine wako mbali na wanataraji pengine, kwa sababu wengi wanapenda jengo lishajengwa likapendeza, wanatamani kuhamia. Sasa kama mama mshauri wa hili kanisa unawaambiaje?
Yani kwa upande huo, yani wanawake kanisani, yani ni kuomba. Wanawake ni nguzo ya kanisa. Kwa wanawake ndo wanaobeba maono pia ya mchungaji. Wanawake ndo wanaosababisha mafanikio yawepo au yasiwepo. Kwa wasiangalie kwamba kanisa lipo tu ndo tuende, hapana. Mahali alipo mwanamke ana uwezo wa kusababisha mafanikio yakawepo. Kwa hiyo yeye akitambua nafasi yake anaweza kufanya mambo makubwa ambayo hata kibinadamu ni ngumu kuamini. Kwa hiyo Katika mwanzo mdogo wasiangalie kwamba kanisa limeshakuwa saa na amia hapo, hapana. Hapo hapo alipo ana uwezo akakusimama na kufanya mambo makubwa ikiwa ameamini na kusimama katika nafasi yake. Ndiyo.
Kazi kubwa ya wakazi wa eneo hili ni nini?
Kazi kubwa, wengi wanafyatua matofali na wengi ni wakulima. Ndiyo.
Kipindi cha mavuno inakuwaje? Maana nimeambiwa kwamba kipindi cha mavuno watu huwa wanahama, wanakwenda wanakaa kule. Sasa upande wa kanisa inakuwaje sasa kama washirika wengi ni wakulima?
Ya, ni changamoto kweli, wengi wanakuwa huko mashambani. Wanaondoka, wanaenda kukaa huko, wakishamaliza kuvuna ndo wanarudi. Ndio.
Basi zungumza tunapokwenda kuhitimisha, kama una neno lolote la kuzungumza na naye kutazama kupitia channel yetu ya NYTV, karibu.
Asante. Napenda kuwashukuru NYTV, Mungu awabariki sana kwa kuweza kututembelea. Lakini pia kikubwa tuendelee kumwomba Mungu tuweze kufikia yale malengo ambayo Mungu ametuita nalo. Lakini pia tunapaswa kujua kila mtu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuliishi lile kusudi ambalo Mungu ametuumba nalo. Ndio.
Watazamaji wetu, huyo ni mama mchungaji wa hili kanisa ambalo sasa wako wametokea Mtwara na hapa wako sasa katika kanisa jipya hili la Ludewa, na wao bado hawana muda mrefu sana, lakini mambo makubwa ambayo Mungu amewezesha kuweza kuyatenda ni makubwa. Tuna imani kabisa kadri Mungu atakavyowapa muda kukaa hapa, yako mambo mengi makubwa ambayo yataweza kufanyika. Mungu akubariki wewe ambaye unatazama, endelea kuitazama hii NYTV.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.